Sikizeni ndugu zangu, sikizeni. Mimi nawauliza kwa unyenyekevu, kwa sababu nchi hii ni nchi yetu, si ni kweli? Si kweli ama si kweli? Nawaulizeni ya kwamba saa hizi, wakati huu, majira haya ni ya kupanga kazi ya wananchi wa Kenya. Tufanye kazi ya kilimo, tuondoe njaa, tusomeshe watoto wetu, tufukuze ujinga, tuhakikisha kwamba vijana wetu wanapata ajira ili tuweze kuzalisha uchumi wetu. Kuna wakati utakuja wa siasa na majira ya siasa itakuja. Ni kweli ama si kweli? Mafundi wenye wanajua nani anajua kufanya kazi, nani hajui, nani wa mdomo, nani wa kazi, ni nyinyi wananchi, na nyinyi ndio mtaamua vile mambo itakavyokwenda. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Mnasema tuendelee na kazi, siasa baadaye, kazi kwanza, siasa baadaye, eh? Ati mnasemaje? Ati mumesemaje? Ati mumesemaje? Ati mumesemaje? Nyinyi ndio mmesema, muliambiwa, mumesema, mumesema, ati mnasema, ati mnasema. Mungu ni wa ajabu. So mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Kabla sijamaliza ghafla hii, mimi nimetembea na mama huyu, Mama Cherusha, amenieleza stori yake ya kule Mukuru mahali alikuwa anaishi na watoto wake. Ni kati ya mmoja wa wale wenzenu ambao mmekuja kuhamia makao haya, sawa sawa, na Wakenya wengine. Hii ndio safari, tutakuja hapa tena, tutaenda sehemu zingine. Tunajenga manyumba kama haya 150,000 tayari, 150,000 tayari zinajengwa kama hizi, na tunaendelea na tunaendelea mpaka tuhakikisha kwamba kila Mkenya, vile katiba ya Kenya inavyotuambia, katiba ya Kenya sehemu ya 43(1)(b) inasema kila Mkenya anafaa kupitia kwa serikali kupata makao mazuri yenye afya na yenye masafi kama haya mnayoishi hapa. Hakuna Mkenya ambayo anapaswa kuishi kwenye slums kwa sababu that is indignity. And the constitution commands us as government and as leaders to make sure that the citizens of this country are entitled to decent living conditions with the best possible sanitation. So mimi nimefurahi sana ndugu zangu watu wa Mukuru. Maajabu, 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 maajabu. What next?